Hii ni Tenda Radio.
Tunakupa ramani ya kupata zabuni kwa mfumo wa NeST, fursa kiganjani. Mfumo wa NeST umeleta usawa, ndiyo connection pekee inayokupa power.
Imepewa nguvu na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA.
Umewahi kusikia mtaani, fanya yote lakini ufundi na ujuzi waachie VETA? Basi leo vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu wanaopita VETA kupata maufundi na maujuzi watapata habari njema ya kukutanishwa na mabilioni ya bajeti ya tenda za serikali yaliyotengwa kwa ajili yao kupitia mfumo wa NeST. Wanapataje? Karibu tena kwenye msimu mpya wa Tenda Radio. Hii ni sehemu ya 13 ya Tenda Radio inayokujengea uelewa wa jinsi ya kushiriki na kupata zabuni za umma maarufu kama tenda za serikali kupitia mfumo wa usimamizi wa ununuzi wa umma kielektronic NeST unaosimamiwa na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Utafahamu jinsi ambavyo serikali imeweka mazingira kuwawezesha wahitimu wa mafunzo ya ufundi stadi kupata tenda za serikali kwa kuunda makundi ya watu 5 hadi 20, hatua inayotengeneza ajira kwa mamilioni ya Watanzania. Leo Tenda Radio inamulika makubaliano maalum yaliyoingiwa kati ya Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kuhakikisha wanawawezesha hao makundi maalum kupata tenda za serikali. Makubaliano yalisainiwa na taasisi hizi mbili Novemba 20, 2025 jijini Dodoma.
Ununuzi wa umma unawashirikisha kujenga wajasiriamali na watu ambao wako tayari kufanya biashara na serikali.
Sisi tunaweza tukawa ni moja ya input kubwa ya kuwezesha wananchi, kuwezesha makundi maalum, lakini mwisho wa siku tutakuwa tumeliwezesha taifa letu.
Ni sauti ya mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na mkurugenzi mkuu wa VETA CPA Anthony Kasore. Utawasikiliza hapo baadaye. Pia tumepiga kambi chuo cha VETA Dodoma. Tumefanya mjadala mfupi na wahitimu wa mafunzo ya ufundi stadi. Mmojawapo ni mlemavu asiye na mikono yote miwili, lakini ni mchoraji wa ramani za majengo aliyetunukiwa cheti maalum cha mwanafunzi bora. Amejipanga kupata tenda za kuchora ramani za majengo ya serikali. Hawa wote wameichangamkia fursa ya tenda za serikali.
Serikali inapotoa hizi tenda, sisi hapa tunaenda kufanya hizo kazi na tuingize sisi kipato.
Kwangu mimi nachukulia hii ni fursa kubwa sana kama mimi kama mwanamke kupata.
Utawasikia kwa undani hapo baadaye. Mimi ni Sonata Nduka mwenye furushi la fursa.
Umewahi kusikia mteja ni mfalme? Basi chukua na hii. Kwetu mteja ni wa thamani. Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA tunapenda kuwakaribisha wadau wote wa ununuzi wa umma kupata huduma zetu, kwani tumejipanga kuwapa huduma bora. Tembelea ofisi za makao makuu ya PPRA zilizoko Tambukareli jijini Dodoma na ofisi za kanda ya Ziwa jijini Mwanza, ofisi za kanda ya Pwani Dar es Salaam, ofisi za kanda ya Kaskazini Arusha, ofisi za kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya, ofisi za kanda ya Kati na Magharibi Tabora na ofisi za kanda ya Kusini Mtwara. Wasiliana nasi kuhusu mfumo wa NeST kwa kupiga simu namba 0736494948 au barua pepe support@nest.go.tz. Kwa huduma nyingine zinazohusu ununuzi wa umma, wasiliana nasi kupitia 026 29 63 854 au dg@ppra.go.tz. PPRA, tumejipanga kukuhudumia. Hii ni Tenda Radio.
Na kutaarifu kuwa sheria ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 inazitaka taasisi za serikali kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi wa umma, yaani tenda, kwa ajili ya makundi maalum ambao ni vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Zaidi ya asilimia 70 ya bajeti kuu ya serikali inatumika kwenye ununuzi wa umma. Maana yake katika kila shilingi milioni 1, zaidi ya shilingi 700,000 inatumika kwenye tenda za serikali. Hakikisha unapata sehemu ya bajeti hii. Hatua ni chache tu. Unda kikundi cha watu 5 hadi 20, sajili kikundi chenu kwenye halmashauri, VETA au taasisi nyingine wezeshi. Pata TIN namba ya kikundi, Kisha halmashauri itatuma taarifa zenu PPRA kwa ajili ya kuwekwa kwenye orodha rasmi ili kila taasisi iweze kuwaona. PPRA itawafanyia usajili wa awali kwenye mfumo wa NeST. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kikundi chenu ataingia kwenye mfumo wa NeST, yaani nest.go.tz kukamilisha usajili. Na hapo mtaanza kuomba tenda za serikali. Ni hivyo tu. Msaada wa jinsi ya kujisajili na kuomba zabuni unatolewa bure. Wasiliana na PPRA kupitia 0736 49 49 48 au support@nest.go.tz kwa msaada wa haraka. Kama nilivyokutaarifu awali, leo tunamulika tukio la kusaini mkataba wa makubaliano maalum kati ya PPRA na VETA kuwawezesha vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu wanaopata mafunzo ya ufundi stadi kuzifikia tenda za serikali zilizotengwa makusudi kwa ajili yao. Tukio hilo lililofanyika katika ofisi za makao makuu ya PPRA Ununuzi House jijini Dodoma lilihudhuriwa na management ya taasisi hizo mbili pamoja na wakuu wa vyuo vya VETA nchini. Mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba ameeleza umuhimu wa makubaliano hayo maalum na faida yake kwa taifa letu.
Ni kwa mantiki hii leo tunashuhudia tukio hili la utiaji wa saini mkataba wa makubaliano kwa kuibua na kusajili makundi maalum. Na ninapozungumzia makundi maalum yako ya aina nne: vijana kwa wingi wao, wanawake, bila kuwasahau wazee na watu wenye ulemavu. Tukio hili linaashiria hatua muhimu katika kuunga mkono jitihada za serikali katika kuongeza ajira, kazi, hususan kupitia sekta ya ununuzi wa umma. Bajeti yetu ambayo tunaenda nayo ni trilioni 56.5. Sasa chukua asilimia 60 au 70 ambayo yote inakwenda kwenye ununuzi wa umma. Tunazungumzia takriban kati ya trilioni 20 mpaka trilioni 30.
Bwana Simba alisema dunia sasa hivi imejikita katika ununuzi wa umma unaofaidisha jamii, yaani nao wapate fedha kutoka kwenye kazi za maendeleo. Tanzania imekuwa mbele kwa Afrika.
Serikali hii pendwa imefanya maamuzi hayo miaka miwili iliyopita kwamba kila taasisi nunuzi katika bajeti yake ya ununuzi wa umma itenge asilimia 30. Mfano, kama ununuzi wako ni bilioni 1, milioni 700 achia wazabuni wakubwa hao, lakini milioni 300 itenge kwa upendeleo wa makundi haya maalum ambayo nimesema ni vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Lakini tunachokifanya sio kugawa fedha. Ununuzi wa umma unawashirikisha kujenga wajasiriamali na watu ambao wako tayari kufanya biashara na serikali.
Inapohamasisha utoaji wa tenda kwa makundi maalum, PPRA inaongoza kwa mfano.
Sasa sisi PPRA tupeni mfano. Mpaka sasa tumeshapitisha zabuni 12 kwa ajili ya makundi maalum na ambazo zina takriban thamani ya bilioni 3. Lakini pamoja na hayo tumepitisha sasa zabuni ambazo zinaitwa framework ambazo zipo tayari zimeshika makundi maalum, na pale unapotaka huduma unaiita unaipa huduma. Ni lengo letu angalau tufike bilioni 5 au bilioni 10. Sasa hiyo ni taasisi moja.
Hatua za mafanikio zinapaswa kuwa na mipango na malengo pamoja na kushirikiana kuongeza nguvu. Bwana Simba anaeleza jitihada za PPRA ikilenga kutengeneza ajira mpya kwa Watanzania milioni 3.
Na niwaambieni, PPRA haitashirikiana na VETA peke yake. Tutashirikiana na wenzetu wa TAMISEMI kwa sababu wana uwanda mkubwa. Tuna mashirikiano tunayoweka na wenzetu wa NCC, ile kamishna inayoshughulikia na masuala ya economic affairs, lakini na taasisi zote ambazo tuko tayari kufanya nazo kazi kuongeza kasi hii. Mwaka huu mwezi wa 6 tulifanya kikao cha Governance Forum kilichosimamiwa na mamlaka yetu, na tujilipa lengo kwamba tufikie makundi 20,000. Na lengo sio hilo tu, katika kipindi cha miaka 3 mpaka 5 tuweze kuwaleta wananchi pamoja zaidi ya milioni 3. Na kikubwa ni kupitisha ujumbe kwamba lengo hili sio la kugawa fedha, ni ya kuwatengeneza wajasiriamali, small and medium enterprises, ili waweze kufanya biashara na serikali.
Huyo ni Bwana Dennis Simba, mkurugenzi mkuu wa PPRA. CPA Anthony Kasore, mkurugenzi mkuu wa VETA, Alieleza idadi ya Watanzania wanaopata mafunzo ya ufundi stadi kupitia VETA ambao sasa wanaandaliwa kuzitumia fursa zilizoandaliwa na serikali.
Kwa mwaka sasa hivi VETA tunapita au wanapita takriban wananchi 86,000 kupata mafunzo katika vyuo vyetu vya ufundi stadi. Kwa hiyo ujenzi tunaamini utakapokamilika na vyuo vyote vikiweza kuwa operation, tunahitaji 250,000 ya wananchi waweze kupita katika vyuo vya ufundi stadi kwa ajili ya kupata ujuzi, kupata mafunzo na mwisho wa siku na wenyewe wakashiriki kwenye shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na katika kufanya haya tunaona kabisa nia ile ambayo pia PPRA wako nayo, na kwa mujibu wa sheria ni kwamba inahitajika kuhakikisha kwamba kunakuwa na makundi maalum ambayo yanakuwa yanawezeshwa kwa ajili ya kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi hapa nchini.
Sheria iliyoianzisha VETA pia inawataka kuandaa wataalamu na kuandalia mazingira ya kukutana na fursa.
Na sisi kama VETA kupitia sheria yetu tunahitajika kuhakikisha kwamba tunaweka maendeleo na kuwawezesha makundi maalum, moja kwa ajili ya kuweza kupata ujuzi, kupata mafunzo, lakini mwisho wa siku waweze na wenyewe kwenda kujiajiri, kuajiriwa, hata kuajiri wengine.
Utekelezaji wa mpango huu wa kuwajengea uwezo vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu unashirikisha watendaji kadhaa. Tumezungumza na wakuu wa vyuo vya VETA waliohudhuria tukio hilo. Wao wamejipanga vipi kufanikisha kwenye vyuo vyao?
Naitwa Magu Paulo Mabelele, mimi ni mkuu wa chuo cha VETA cha hoteli na utalii ambacho kipo Arusha, maeneo ya Njiro. Sisi kwa kweli ni sehemu kubwa ya wanufaika kama VETA ambao tunazalisha vijana wengi, wanawake na watu mbalimbali na makundi mbalimbali ambao yanatoka katika taasisi zetu zote za VETA, lakini hayafanikiwi kupata kazi maalum, hasa kufanya biashara na serikali.
Mimi naitwa Fortunata Shio, ni mkuu wa chuo cha VETA Nyasa. VETA inatoa mafunzo kwa yeyote, kijana, mwanamke, mzee. Wanakwenda nao kunufaika na serikali kwa kuingia mkataba au haya makubaliano kwamba na wao watapata fursa ya kutoa huduma ambazo zitawapelekea kuongeza uchumi wao, mtu mmoja mmoja au makundi.
Kukamilisha mzunguko wa tukio hili, mwenzetu Roda Simba amefanya ziara kwenye chuo cha VETA Dodoma na kuzungumza na walengwa.
Leo nimehudhuria mahafali ya wahitimu kutoka hapa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA Dodoma, ambapo tayari nipo na wahitimu hapa, tutawafahamu na wanatoka katika fani mbalimbali. Naanza na hapa, kaka, unaitwa nani na fani yako ni ipi?
Kwa majina naitwa Hussein Rajabu, ni mwanafunzi wa VETA na ni muhitimu pia wa fani ya fundi bomba mwaka wa pili.
Kwa majina naitwa Amos Kiongo Mikoma, ni mhitimu wa chuo cha VETA kwa fani ya fundi bomba mwaka wa pili.
Naitwa Joseph Joakim Mtei, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma, ni mhitimu wa fani ya civil draft.
Kwa majina naitwa Nasma Shaibu Seme, ni mwanafunzi wa chuo cha VETA Dodoma na ni muhitimu wa fani ya housekeeping level ya 3.
Sawa, kwanza nawapa hongera sana kwa kuhitimu fani hizi mbalimbali. Hapa nimemsikia kuna fundi bomba, lakini pia kuna mchoraji ramani, lakini pia nimemsikia kuna mtu ambaye anahusika na masuala ya usafi. Hongereni sana. Mnafahamu vipi kuhusiana na swala la tenda za serikali? Naanza hapa kwako kaka.
Asante sana. Kwa mimi ninavyofahamu juu ya tenda za serikali, inaweza ikatokea labda sehemu taasisi au serikali inaanzisha mradi labda zahanati, aidha inataka ijenge shule, mfano anaweza akataka kuchukua mafundi ambao wamehitimu kwa ajili ya mafundi ujenzi, aidha wamehitimu masuala ya civil draft, kwa maana ya kwamba wale wachoraji ramani, hao wote pia naweza akasema wanaweza wakachukuliwa pamoja na tenda za serikali, kwa mimi jinsi ninavyofahamu kwa upande wangu.
Bila shaka mmesikia kuhusiana na ile asilimia 30 ya tenda za serikali ambayo imetengwa kwa ajili ya makundi maalum, na hapa tuna vijana, wanawake, wazee, lakini pia na watu wenye ulemavu. Tupo na Joseph, yeye ni muhitimu wa chuo hiki cha VETA. Joseph yeye yupo kwenye kundi la watu wenye ulemavu, hana mikono lakini ni mtaalamu wa kuchora ramani. Hebu tuambie kuhusiana na hii fursa ambayo serikali imeitenga.
Kwanza niwapongeze kwanza serikali kwa sababu wamefanya jambo la umuhimu sana. Watu walikuwa washazoea kwamba nasoma, nikishamaliza kusoma, nisipopata kazi nitabaki mtaani, nitaendelea na mambo mengine. Lakini sasa hivi wametoa upendeleo mkubwa hasa kwa vijana, watu wenye mahitaji maalum. Yaani hawatumii nguvu kubwa sasa hivi kupata hiyo kazi.
Kwangu mimi nachukulia hii ni fursa kubwa sana kama mimi kama mwanamke kupata. Huko nyuma kipindi hatujui kuhusu hizi fursa za tenda za serikali, Wanawake yani ni shida sana kupata kazi.
Sasa hebu tuambie, mna ujumbe gani ambao mnautoa kwa vijana wenzenu ambao wako mtaani?
Yaani cha kwanza ningependa kuambia kwanza waamke. Bila fani wewe huwezi kuishi kabisa. Lazima wewe una ujuzi ili ujue katika kucheza katika nafasi yako katika jamii, ujue unafanya nini.
Asanteni sana, mimi nawashukuru na nawatakia mapambano mema.
Asante na wewe pia.
Asante sana, tunashukuru sana kwa uwepo wenu pia.
Unaendelea kusikiliza Tenda Radio. Bila shaka umepata madini ya kutosha kuhusu fursa za zabuni za umma kupitia mfumo wa NeST, hususan kwa makundi maalum. Kilichobaki sasa ni kuchukua hatua. Hatua ni chache tu. Unda kikundi cha watu 5 hadi 20, sajili kikundi chenu kwenye halmashauri, pata TIN namba ya kikundi, kisha halmashauri itatuma taarifa zenu PPRA kwa ajili ya kuwekwa kwenye orodha rasmi ili kila taasisi iweze kuwaona. PPRA itawafanyia usajili wa awali kwenye mfumo wa NeST. Baada ya hapo, mwenyekiti wa kikundi chenu ataingia kwenye mfumo wa NeST, yani nest.go.tz, kukamilisha usajili, na hapo mtaanza kuomba tenda za serikali. Msaada wa jinsi ya kujisajili na kuomba zabuni unatolewa bure. Wasiliana na PPRA kupitia namba 0736 49 49 48 au support@nest.go.tz kwa msaada wa haraka. Tumalize na Joseph Muhozi, afisa uhusiano mwandamizi kutoka PPRA, ambaye anatupatia dondoo za fursa za zabuni zilizotangazwa kwenye mfumo wa NeST. Joseph.
Sonata, tenda zipo nyingi sana kwa maelfu na zote zinapatikana kupitia mfumo wa NeST, yani nest.go.tz. Lakini kutokana na muda nitazitaja mbili tu ambazo naziona hapa kwa haraka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, wao wametangaza zabuni, wanahitaji huduma ya chakula kwa ajili ya wafanyakazi. Maombi yameanza kuwasilishwa kupitia mfumo wa NeST na ni kuanzia Novemba 21 mwaka 2025 na mwisho itakuwa Novemba 28 mwaka 2025 saa 4 kamili asubuhi. Na tunao pia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mwanza MWAUWASA. Wao wametangaza tenda ya vifaa vya kompyuta, computer consumables and accessories. Wao pia maombi yanawasilishwa kupitia mfumo wa NeST na ni kuanzia Novemba 21 na mwisho itakuwa ni Novemba 28, 2025, muda ni saa 8 kamili mchana. Kama nilivyosema pale awali, zabuni ziko nyingi sana, zipo kwa maelfu. Jisajili sasa kupitia nest.go.tz, ushiriki michakato ya tenda za serikali, ujikomboe kiuchumi. Mimi ni Joseph Muhozi, afisa uhusiano kwa umma mwandamizi wa PPRA. Endelea kusikiliza Tenda Radio.
Unasikiliza Tenda Radio.
Kijana anayetumia nguvu na ujuzi kuzikamata fursa na kualika wenzake kuongeza nguvu, anajenga himaya ya kipato cha nguvu kisichotikiswa na lawama. Anasema mhenga wa pwani ya Afrika Mashariki. Kwako kijana, zikamate fursa za tenda za serikali, waalike wenzako muongeze nguvu ya kuzing'ang'ania na kuzitumia kuinua kipato na kuachana na mlima wa lawama bila kujaribu. Tafakari na chukua hatua. Unaweza kusikiliza mfululizo wa vipindi hivi mtandaoni kupitia YouTube, Boomplay, Audiomack, Instagram na Facebook. Tafuta Tenda Radio TZ, subscribe na toa maoni yako. Shukrani za pekee kwa mkurugenzi mkuu wa PPRA Bwana Dennis Simba na wote waliofanikisha kipindi hiki. Waandaaji ni Mbalamwezi Youth Group, msimamizi ni Remija Salvatori. Mimi ni Sonata Nduka, mwenye furushi la fursa.
Tenda Radio.
Imepewa nguvu na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA.